Mwili wa Inspekta Walter Nyakiea Nyamato aliyeaga dunia jijini Washington DC, Marekani utafanyiwa uchunguzi nchini humo ili kubaini sababu ya kifo chake. Matokeo ya uchunguzi huo yatakabidhiwa ubalozi wa Kenya nchini Marekani kabla ya mwili wake kusafirishwa nchini kwa mazishi. Jamaa za mwenda zake wanasubiri taarifa kutoka kwa serikali ya Kenya wakisema mpendwa wao alisafiri na wenzake 9 kuelekea Haiti. Wakizungumza kutoka nyumbani kwao katika kijiji cha Nyatieko viungani mwa mji wa Keroka, kaunti ya Nyamira, familia inasema maafisa hao 10 akiwemo mpendwa wao waliondoka Ijumaa iliyopita na kuwasili nchini Marekani Jumapili asubuhi. Kulingana na ratiba yao, walikuwa wasalie Marekani kwa siku 2 kabla ya kuendelea na safari yao ya Haiti.
Nilituma ndugu ya huyu kijana, huyu ndugu yake anaitwa Wycliffe, anakaa Minnesota. Walimwelezea ya kwamba hawezi ona mwili na watatoa ripoti yoyote ya postmortem kwa sababu hii issue ni ya government to government.
Hatujajua bado nini kilifanyika, but we leave everything to God. He will give us the answer to what happened. As we wait for the autopsy to be done, tuko kwa giza, but we believe God will give us the strength to move on as a family.